Mlisho Rashid Madema. Tunamshukuru mama kwa ujio wao, kwa kutukubalia tumerudi sokoni kama kawaida, tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida kama unavyotuona, na tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hata ndugu zetu Channel 10 wametupambania mwanzo mwisho, nao tunawashukuru, tuko nao pamoja mpaka hivi leo katika ujenzi tunaendelea nao na tunaendelea kuwashukuru sana.
Tunakushukuru sana Brother Hamisi Selemani kwa kutupambania vijana wako, kutupelekea habari, kutusapoti moja kwa moja. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuturudisha vijana wake. Siku 7 tumeona kama miaka 7. Maisha yetu si mpaka tutoke ndo tunakula. Kwa hiyo kaliona hili mama, tunashukuru na Channel 10 tunashukuru kwa big up kuturushia vyombo vyetu vya habari, kututangazia majanga yetu yote. Kwa jina naitwa Chezari John Mbuko.
Naitwa Amada Adam Mbegu, mfanyabiashara wa soko la Karume. Kwanza tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutuambia turudi katika maeneo yetu tuendelee na biashara zetu. Pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Tunawashukuru na waandishi wa habari vyombo vyote ikiwepo nyinyi Channel 10 kwa mchango wenu mkubwa mliofanya kuhusu soko hili la Karume mpaka tumepata hatima yetu ya kurudi. Tunawashukuru sana Channel 10. Tulikuwa tukiongea mambo yetu kuhusu soko, mnayafikisha na watu wanayasikia. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie muendelee mkafanye kazi kuhusu Watanzania, watu ambao walikuwa hali ya chini. Hey, sisi tunaendelea na biashara kama hivyo, biashara zangu nimeweka, naendelea na ujenzi, maisha yanaendelea.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuangalia sisi watu wa hali ya chini na kuturuhusu tena tuendelee na biashara zetu kama kawaida. Kwanza tunalomshukuru kwanza kuturuhusu sisi kurudi tena hapa. Kwa hiyo tunamshukuru, pia tunamshukuru mkuu wa mkoa wakiwemo na Channel 10, maana kazi waliofanya sio ndogo. Kwa hiyo wale tunawapongeza na tunawashukuru sana.